13 ndio namba yako ya kibingwa kabisa, namba yako ya kijanja ambayo unaweza ukatulia na ikakuburudisha kwa muda wote, kwa maana ya ZamaradiTV channel namba 413 kupitia kingamuzi cha Azam TV katika antena, lakini vile vile upande wa dishi unatupata vizuri kabisa. Langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram. Tunapatikana kama ZamaradiTV. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na leo tumeenda masafa marefu sana, tuko Mbezi Msakuzi. Nimekuja kumfuata mzee wangu Heri Mzozo ambaye vile vile ni meneja, kocha na mdau wa michezo. Tutaenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na eneo letu la michezo. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizo wanaita full back ya mali, napanda kama Zimbwe, nashuka kama yao. Tuenda break, tukirudi tutakuja kuanza zile mbilinge zetu hapa. Tutarejea. Yes, tumerejea na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tuko Mbezi Msakuzi na nimekuja kumfuata mzee wangu Heri Mzozo, mzee wangu wa muda mwingi sana tangu Magomeni, wapi tunakutana kutana katika viwanja vya michezo, tunazungumza la kimichezo tu. Wale ambao wanamfahamu vizuri Heri Mzozo basi watasogea kwenye TV zao waweze kupata exclusive ambayo inaenda kutokea hapa leo. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na tuko na mzee wangu hapa. Faza, kwema?
Salama kabisa, salama salama.
Za siku nyingi. Muda mwingi hatujaonana.
Ni kweli
Mara mwisho tumeonana Kagera pale. Kulikuwa na kijiwe kikubwa hivi cha watu hivi.
kweli,
Tukapiga story nyingi sana za michezo.
ni kweli maisha.
Bado ni kocha au sasa hivi kidogo umepumzika?
Huwezi kusema nimepumzika. Ukocha huwezi kupumzika. Ukocha mtu unafundisha hata ukiwa na miaka 80. Ukocha sio kucheza. Kwa hiyo siwezi kupumzika.
Bado ni kocha.
Nimepumzika kidogo tu, lakini mimi bado kocha.
Bado kocha ambao vitu vyako vinaendelea vizuri kama kocha, sio?
Yeah. Naendelea vizuri tu.
Leo hatutakuwa na stories za ndani ndani sana, tutapiga stories za juu juu, lakini kitu ambacho natamani kujua sana kwa muda mwingi na nikachukua nafasi yangu, mashabiki wakasema onana Heri Mzozo, kitu ambacho nitamani kuja kukuuliza cha kwanza kabisa kuhusiana na swala zima la usimamizi wa wachezaji. Tumeona hapa katikati katika kipindi cha usajili kumekuwa na zengwe zengwe jingi sana, mara huyu kaenda huyu kaenda huku, huyu kachukua hela za timu hajaonekana kambini na vitu kama hivyo. Wewe ni meneja na vile vile msimamizi wa wachezaji. Kwanza swala hili la ile lilotokea katikati hapa nadhani ulisikia la wachezaji mikataba yao wengine haijaisha wamehamia timu nyingine. Swala kama hilo unaizungumziaje ukiwa kama msimamizi na meneja wa wachezaji?
Ili swala kwa nani, kwa hatima ya wachezaji sio swala zuri. Unajua ni lazima tutii sheria. Sheria, makubaliano, mikataba. Kwa mfano kama mtu unakuwa kweli ulisha saini makaratasi ya watu, ushachukua pesa hivi, baadhi ya pesa zishaingia, sidhani yani kama ni sahihi tena wewe kufanya mambo kama hayo. Mpira tutaki kuupeleka huko. Maanake sasa kila mtu akifanya uhuni, mwisho wake yani itakuwa tunauvuruga mpira wetu. Mpira ushatulia yani. Mpira unalipa, mpira una ustawi yani. Kwa hiyo lazima tufuatishe yani sheria zilizopo, tusibishane bishane yani, ili watu wote twende sawa.
Mzozo, wewe ni meneja wa wachezaji mbalimbali ambao tunawajua, wengine hatuwajui, umewasimamia, umewatoa katika vilabu vya sehemu za chini kabisa kuwapeleka juu. Kibu Dennis juzi, sakata lake bado linaendelea na Simba Sports, hajaonekana kambini, lakini vile vile Simba wanasema washamuingizia pesa zote ambazo yeye alikuwa anazidai, lakini vile vile stahiki zake zote washamwekea, lakini hajaonekana kambini. Mengi yamezungumzwa, mawakala wametokea wamezungumza, baadhi ya mawakili wametokea wamezungumza, lakini Kibu mwenyewe kwa kauli yake amethibitisha kwamba baadhi ya mawakala wengine hawafahamu, wengine ni mawakili tu. Wewe msimamizi wa wachezaji, mfano kama ndo ungekuwa wakala wa Kibu, neno gani la kumwambia Kibu Dennis kwa muda huu pamoja na Simba Sports Club katika ile sakata lao?
Anatakiwa aende sawa na uongozi yani. Aende sawa na uongozi, asibishane na Simba. Kama kweli timu inamtaka afate taratibu. Manake mwisho wa siku unajua sawa anaenda Norway yani, lakini kwa Kibu, kwa mshahara wake tayari anaolipwa hapa Tanzania na signing fee ambayo amechukua yani, huwezi kusema yani ile pesa aliyopewa ni ndogo yani kwa nchi kama zile za Norway na Sweden. Wako wachezaji wetu washacheza huko, unajua tunajua. Huwezi moja kwa moja ukaidharau Simba yani kwa kuwa labda unaenda Norway. Ingekuwa labda unaenda timu fulani ya Premier League Uingereza au tunaweza tukasema hata labda Ubelgiji hivi, kidogo Ufaransa hivi, Kidogo labda unaweza kusema labda pengine angeweza kutumia nguvu kwa nchi kama za Norway huko au Denmark huko.
Belgiji. Mm.
Baadaye anaweza akaishi kule akaja kuona ile pesa pia aliyoiacha Simba sio ndogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani yani kwa Kibu alipofikia na kiwango chake alipofikia, watu wengi wanatamani Kibu acheze nje. Lakini kinachotakiwa Kibu afate utaratibu, kwa kuwa yeye tayari alishachukua pesa ya watu.
Mm. Mm.
Kama ulishasaini yani ina maana yani umeshachukua pesa ya watu, labda washakuingizia.
Mm.
Na pia ushasaini yani, kwa kifupi ushasaini.
Mm.
Sasa unapopata dili nyingine yani
Mm.
ni lazima urudi kule ulikosaini. Kwa kuwa wewe wakati unasaini pale ina maana ulikuwa ile dili wewe hujaipata, ndio maana yani ulivyokuwa huko mkataba wako umeisha ukaenda ukasaini pale.
Mm. Mm.
Lakini kabla hujatumikia ule mkataba imetokea timu. Waombe.
Sasa.
Omba jamaa, mimi hivi hivi lakini imetokea hiki.
Mm.
Washirikishe Simba. Mimi siamini yani timu kama Simba kwa rekodi zao walizokuwa nazo, hata Yanga sasa hivi yani, kwa mpira jinsi ulipofikia, mimi siamini yani kama Simba wanaweza kumng'ang'ania Kibu Dennis kama kweli timu imejitokeza.
Mm. Mm. Inamtaka.
Labda kuwe kuna mambo mengine ya pembeni, labda unajua mambo yetu ya usajili wa Tanzania Bale.
Mzozo wewe wakala, yaani na wewe pia ni msimamizi. Jambo kama lisha kutokea labda kwa mchezaji wako yoyote hivi, labda alikuwa kasha sign team fulani, akaja kushirikisha, bwana meneja, bwana kuna timu inanifuata ina mzigo mkubwa kidogo. Hata wewe meneja mwenyewe sometimes unaweza kuona kuna hela sehemu ipo kubwa sana. Isha kutokea tukio kama hili? Lakini
Inakutokea na unapiga magoti tu kwa viongozi.
tukio la nani lilikutokea mchezaji yupi?
Kuna wakati Asmani Machupa ilitokea yani.
Mm.
Huku yuko huku anatakiwa kule tena arudi Sharjah.
Mm. Mambo kamili.
Lakini alikuwa Sharjah akarudi, baadaye akarudi tena Simba.
Mm.
Kule Sharjah walipomuona anafanya vizuri wakamtaka tena.
Mm.
Lakini sasa inabidi urudi kwa upole yani, waeleweshe watu, wanakuelewa, watu wana ubinadamu. Mimi kwa mfano nimeshafanya kazi sana na Try Again pia.
Mm. Salim.
Nishafanya kazi na Magoli. Mtu unajua kama anamlaumu Try Again unajua ana kasoro.
Mm.
Yeah. Kama mtu anamlaumu Try Again ndani ya Simba hiyo ni kasoro.
Kwa nini?
Inabidi mtu ajiangalie upya kutoka mtu nishafanya naye kazi zaidi ya miaka mingapi, hata 10 na ngapi. Ni mtu ambaye yani ana huruma, ni mtu ambaye yani anajali mchezaji.
Mm.
Mwenyewe unajua Try Again sio kiongozi yule mwenye njaa, ni kiongozi ambaye anaendesha maisha yake, ana makampuni yake.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye vivi anamchukulia mchezaji kama binadamu, yani kama mwanae yani.
Sasa.
Kwa hiyo unaporudi pale kibinadamu, yani wanakuelewa. Magoli pale, kuna magoli.
Mm.
Ni mtu ambaye wakati fulani Sheani yani anatakiwa aende Sweden kama hivyo Kibu Dennis.
Mm.
Tukagongana airport pale na magoli na nani yani.
Yaani unamtorosha muda huo sasa.
Ilibidi yani kwa ajili nani vitu hii ndio tunamtolesha. Nakwambia mimi nishapitia hayo mambo.
Sasa.
Tunafika pale nakutana na Kasim Dewji na bwana Magoli pale. Mpaka tukazozana vitu tukagombana, lakini mwisho wa siku ilibidi niwe mpole yani, nikamwambia jamaa, naomba hisani yenu.
Mm. Kuna hela nyingi sana huko.
Naomba huyu aende. Sio kuna hela nyingi tu Sheani sasa ilipofikia anacheza mpira vizuri, lakini sasa maslahi aliyochukua Simba yalikuwa ni maslahi yani madogo sana yani.
Anatakiwa aende nje kuonekana. Mm.
Sijui unanielewa, mtu anatakiwa kaangalia maisha mengine. Hivi ninavyokuambia Sheani ni raia wa Sweden sasa hizi.
Mm.
Maisha yake tena ndio ashakuwa huko huko alikoenda.
Sasa.
Kwa hiyo siku zile ndio kama alipigania hatima yake pale.
Ina maana angekosa pale sengine tungekuwa tunamuona hapa.
Pengine asingekuwepo kule saa hizi, ndio ana mke kule, ana watoto zake, anaendesha maisha yake, anafanya kazi kule, anapata pesa, anakuja analeta huko nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa. Lakini wale wenzio waliocheza na Sheani sasa ambao ndio waliamua sasa kuipenda Simba moja kwa moja wakadumu kiukweli, yani kwa wachezaji wa miaka ile akina Sheani wengi hawana kitu.
Mm. Sasa.
Hawana pesa yani.
Kwa sababu tu waliweka sana utimu au pesa ilikuwa hamna.
Pesa ilikuwa hamna, unajua. Pesa ilikuwa yani, naweza nikasema kwa pesa iliyokuwepo sasa hivi ilikuwa yani ni kama katika 100% kwa wakati ule pesa ilikuwa ni 10% tu. Sasa hivi imeongezeka 90% ya pesa.
Mm. Sasa.
Mshahara ni 10% kwa sasa hivi yani.
Mm.
Imeongezeka tena ndani ya mshahara 90%. Kwa hiyo wachezaji wa sasa hivi wana maisha mazuri yani.
Mm.
Kwa hiyo kama ingekuwa hata Sheani yani kwa maslahi anayopata Kibu Dennis, sidhani kama Sheani angepigania kwenda Sweden.
Angeenda nje.
Kwa hiyo kwa wakati ule maisha yalikuwa magumu ndani ya vilabu. Watu wanasaini, pesa haieleweki, hujui lini utapewa hela ya usajili, mishahara ya shida.
Mm. Mm.
Lakini watu walikuwa wanacheza yani kwa ajili mwisho wa siku huwezi kugoma yani.
Sasa.
Ile wewe ndio kazi yako yani. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Huku mkiwa mnamalizana ndani kwa ndani yani.
Sasa.
Ndani kwa ndani mpaka mambo yanaenda, mwisho wake yanaenda sawa. Lakini hata ukikipata hicho ambacho ulipewa kwa wakati ule, kiukweli kilikuwa hakitoshelezi.
Mm. Hakitoshelezi.
Yaani watu hata majumba yani hawajajenga, wengine hawajajenga hata majumba.
Hawajajenga wengine. Mzozo, Tumekusikia katika sajili nyingi sana, katika vipindi vingi sana vya usajili. Kikitokea tu kipindi cha usajili, tuna Mzozo lazima tutakusikia tu. Kuna wachezaji kadhaa labda Shwaboy, Tshabalala na vitu kama hivyo. Kipindi hiki cha usajili hatujakusikia sana ukitajwa. Wachezaji hao haunao tena au wako kwa mawakala wengine au mameneja wengine? Wewe sio meneja tena.
Shwaboy niko naye, tushasaini mkataba miaka 2.
Na Yanga.
Siku za nyuma zilizopita huko, na tayari mkataba kashaanza kuutumikia.
Sasa.
Niko naye. Tshabalala katika mambo ya umeneja, yani naona mimi siko naye. Lakini katika nani ile alivyosajili mimi kanipa stahiki zangu yani.
Kama mzazi au kama meneja.
Kama mzazi sasa. Yeye mwenyewe ameamua kutafuta meneja mwingine. Japo hakunifahamisha kwamba yeye anatafuta meneja mwingine, aliponi wakati ananifahamisha kwamba bwana kuna jamaa mmoja hivi anataka kunimanage katika matangazo ya biashara,
Sio mambo ya, sio kwenye mpira.
sio kwenye mpira. Kwa kuwa yani kama utakumbuka miaka kadhaa nyuma mimi nilimpigania Tshabalala kutoka kwenye mshahara ambao ulikuwa unazidi kumtia umaskini kutokana na kiwango chake anachocheza klabu bingwa Afrika, kwenye kuiletea hata mataji Simba, Captain Simba.
Captain vile vile.
Nilipishana kauli kweli na viongozi, lakini katika kupigania maslahi ndio hao kina Try Again tukapigana tata kina Try Again wakaona kweli kuna vitu vya nyuma huko kina Try Again wenyewe walikuwa havijui vya viongozi wengine wa nyuma huko walivyomfanyia Tshabalala. Kwa hiyo wao walivyokuwa wanafikiria alivyofanyiwa nyuma Tshabalala ni tofauti na alivyofanyiwa yani.
Sasa na watafanya sasa
Kwa hiyo mimi nilivyokuja nilivyoelezewa, kuna yule alikuwa anaitwa Babla, naye nilivyomuelezea Tshabalala kuanzia siku ya kwanza anasajiliwa nini nini, watu wa katikati walio nani, watu wakambana, akaonekana hataki kupata hata mshahara mkubwa hivi na hivi.
Barbara Gonzalez.
Haya matatizo yalileta sana matatizo ndani ya Simba kwa nani yule Singano Messi, Ajibu Mkude ndio mwenyewe hadi watu wanamletea chuki.
Ramazani.
Sijui unanielewa yani, haya mambo yametokea sana yani ya aina hiyo yani ya kuchukulia mchezaji wa Kitanzania yule ambaye amekulia nani au anakuja kwenye timu mdogo, yani anatakiwa yule apate kitu kidogo yani.
Kwa hiyo hapa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unamiliki Shwaboy mwingine
Ya Ramazani Chombole Dondo, wengi tu, nao wengi.
Ramazani Dondo, fundi wa mpira
Joseph Maundi nimempeleka sasa hivi hapo nani Kagera Sugar, wengi wengi.
Sasa Eneo lenu la umeneja, mnahisi sehemu gani ambapo sasa hapa patakiwa pakaziwe? Kwa sababu sasa hivi kila mtu tunamsikia ni meneja sasa hivi. Yaani hata mimi mwenyewe sasa hivi hapa na mchezaji wangu anaitwa Dagobert Mfumbulwa, mchezaji wangu anamiliki mwenyewe meneja. Sifa za meneja au vigezo vya meneja anatakiwa aweje?
Cha kwanza ni meneja utakiwe kutamani wachezaji wa wenzio.
Hiyo sifa ya meneja ya kwanza hiyo.
Yani wewe unakuta mchezaji tayari kashakuwa star, wewe ndio unajifanya wewe unajua kumsimamia.
Sasa
Hayo ndio mambo yanayoniuma. Kwa mfano kama mimi Tshabalala hivyo naambia vile nilifly sasa nikaona sasa Tshabalala tunampeleka labda huko South Africa, tunampeleka Morocco, tunampeleka Ubelgiji.
nje.
Kwa ajili unajua usiwe mbinafsi kwenye kusimamia mchezaji. Kama anatokea mwingine anaweza akakupush kumtoa mchezaji pale ambapo wewe uwezo wako wa kumsimamia labda umeishia Simba na Yanga. Huyo mtu yani labda anaweza kukupusha sasa yule mchezaji asogee mbele. Ndio vitu sisi tunatamani.
Sasa.
Kwa kuwa mchezaji akienda kucheza kule hata sisi ujue yani kidogo umaskini tutapishana nao kutokana na viwango wanapocheza wale wachezaji wetu yani. Sasa tatizo hapa tuangalie mameneja, kwa nini mnachukua wachezaji ambao wako matured player tu.
Sasa.
Labda kama Tshabalala yani. Meneja umetokeza, lakini nilitegemea meneja wa Tshabalala sasa hivi amchukue Tshabalala
Ambaye ni Carlos Mastermind.
kumtoa hapa nilipomfikisha mimi kwenye milioni 200 kumpeleka nani. Sasa mkataba tena uliosimamiwa ndio ule ule wa milioni 200, yani imezidi kidogo tu yani.
Ambao wako wewe mwenyewe ule ule.
Ambao mimi ndo nilipigania hadi Simba wengine wananiona mbaya, mashabiki wa Simba wananiona mbaya, wamesahau kwamba niliwaletea kina Machupa, niliwaletea kina Sheani, kina Sande Franki, kina Sekelo Barnabas na walifanya vizuri.
Ambapo hata mwenyewe pia ungefanya.
Wamesahau Simba kwamba wakati ule kina Kasim Dewji, kina Magoli, kina Evans Aveva, wakati ule Evans yuko Embassy Hotel.
Sasa.
Wamesahau ile Simba inatengenezwa hawana senti tano yani. Simba ile anakuja nani anasimamia Mzirai pale Jangwani, watu wanaitwa interview yani wamesahau mimi mchango wangu ulikuwa mkubwa kwenye kuwasaidia wachezaji na ile timu ilivyotengenezwa walivyokuja na Sianga, kwanza walichukua kombe la Nyerere, alafu walipokuja na Sianga ile timu ndio ikacheza hadi klabu bingwa huko kina Emmanuel wakawa wanafanya balaa yani.
Sasa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kisa kwamba kwa nini yani namtetea Tshabalala.
Kwa nini unahisi Tshabalala ndo anatajwa sana katika visa vyako? Yaani kuna sijui utapigania sana kwa Tshabalala, umetaja una wachezaji wengi tu, lakini Kikubwa sana kimesimamiwa kwa Tshabalala. Wengi niliowasikia au wengi ambao wanazungumza wanasema HERRY MZOZO kwa sababu anaona Simba ina tajiri ambaye anaeleweka, ndio maana amekazia kwa Tshabalala.
Mimi sina tamaa ya pesa, ndio maana wachezaji wote hao sina mikataba nao.
Why sio sure boy?
Japo nimewalea toka wakiwa ndani ya miaka 10, wanakula, wanavaa, wanalala kwangu.
Sasa.
Yaani mimi wachezaji ndio maana nawaambia mameneja, sisi wachezaji tunawachukua toka wadogo, tunawalea, tunawanunulia, tunawatibia.
Sasa.
Sijui unanielewa? Halafu baada ya hapo unamtengeneza kiwango chake. Mimi nikiwa kama kocha namsimamia kiwango chake, najua mimi kiwango cha mpira wa Tanzania ambacho mtu unatakiwa uwe star. Ndio maana wachezaji wangu wengi waliopita wamekuwa mastaa kwenye timu ya.
Sana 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 sana.
Sijui unanielewa ne? Kwa hiyo wanatakiwa wao kama mameneja nyinyi sasa, na wewe umesema meneja.
Ya, mimi meneja anasomea
Usichukue mchezaji tayari ana miaka 24, huyo ana mtu.
Magota ana miaka 22 tu.
Sasa huyo ana mtu tayari, huyo mtu alishamchukua toka yule anasoma shule ya msingi. Mimi na point wachezaji toka wanasoma shule ya msingi.
Sasa.
Alafu wachezaji ninavyowataja, Tshabalala ni mtoto wa nyumbani kwetu.
Sasa.
Kutoka nyumba yetu sisi Morogoro Road, yani Tshabalala nyumba yao ya saba ya mzee nani Mwaibambe.
Sasa.
Mzee Mwaibambe ndio ni baba yake Saidi Zimbwe Mwaibambe yule alikuwa anachezea Yanga. Kwa hiyo dada yake Mwaibambe, yani mdogo wake wa kike anaitwa Baby marehemu, ndo amemzaa Tshabalala.
Yanga sasa.
Kwa hiyo nyumba yetu ya saba Morogoro Road, tuko Morogoro.
Tshabalala Mohamed Hussein. Kwa hiyo unamjua ni tangu mdogo makuzi
Sio kumjua. Baada yani ya dada yake yule kufariki, Tshabalala anaishi na baba yake na babu yake mzaa baba kule Mabibo.
baba.
Ilipoenda sasa yule anataka kucheza mpira ni ikaonekana kwamba kwa nini huyu asipelekwe France. Wakati huo ndo anamaliza la saba sasa Tshabalala anatakiwa aende shule Tegeta, babake anampigia kelele aende shule Tegeta.
Sasa wewe unamvuta Friends pale.
Sijui namchukua France. Mjomba wake anaitwa Mwinyi marehemu, alisema Mwenyezi Mungu amnani amrehemu, aligongwa na gari pale pale. Baada ya miaka kadhaa tu Tshabalala ndo anaanza kunyanyuka. Sasa alipomleta pale nilijua labda alivyoonekana mimi nilijua labda ananiambia kwamba anamleta Tshabalala kwenye timu tuacheze pale nimsimamie. Sasa kumbe wale wakaona kwamba mimi sijawaelewa, wakarudi tena wakaniambia sisi wakati tunakwambia tunaona kama hatujatuelewa. Nikamwambia sehemu gani? Nimeambia mleteni Tshabalala, haina shida. Tunamaanisha kwamba huyu tunamleta uishi naye kwako, yani kama mwanao tunamkabidhi kwako.
Ndo wa kwako.
Sijui unanielewa eh?
Sasa nakuelewa.
Ndio maana maisha sisi nyumbani sasa hivi baada ya wazee kufariki kidogo hivi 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 tunaomba tukukabidhi. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo Tshabalala alipotoka pale kwao akaja na begi lake na fulana yake imeandikwa Tshabalala nyuma kwa peni.
Bwana, ulikuwa nayo hiyo dago, ulikuwa hauna. Tshabalala kipindi anaenda kwa HERRY MZOZO, t-shirt yake nyuma ilikuwa imeandikwa Tshabalala, na walimkabidhi HERRY MZOZO ili aweze kuishi naye na amuendeleze katika masuala ya kimichezo. Mimi nataka tukio moja tu la Mohamed Hussein Tshabalala kipindi anatoka Kagera kuja Simba Sports Club, ulisimamia usajili wake? Kipindi anatoka Kagera kuja Simba.
Alivyoenda Kagera alitokea Azam.
Sasa
Mimi ndo nimempeleka Tshabalala Azam. Kumbuka mimi ndo nilikabidhiwa Azam akinianzisha academy.
Academy.
Kwa hiyo nilivyoanzisha ile timu ya wachezaji kina Maundi wale kina Himid Mao, ndo tukaita timu ya under 17 ikaanzisha, ndo ikawa na Tshabalala, ikawa na Simon Msuva, ilikuwa na yule Mo Ibrahim yule alienda, ilikuwa na wachezaji wengi unajua ambao wamekuja kuwa mastaa ile timu ya Azam.
Mo Ibrahim. Sasa na Shabanda.
Sijui unanielewa. Sasa pale Tshabalala wakati mwaka wa kwanza Azam wanacheza walitaka kushuka daraja, yule kocha ambaye mimi nilipendekeza aletwe Itama ndo nikawa nashirikiana naye, sasa tukachukua ubingwa wa Uhai. Ikabidi yeye ndo akaenda akachukua nafasi ile ya yule Santos kwa ajili timu ilikuwa inaelekea kushuka daraja.
Kushuka daraja.
Ndo akawapandisha wachezaji watano kule. Lakini baada ya kuwapandisha wale wachezaji huku ndio mwaka uliofuata sasa akamchukua tena Tshabalala kutoka kwenye timu ya under 17 akampandisha. Kwa hiyo Tshabalala alipandishwa kwenye Premier League na yule Itama.
Itama.
Alivyokuja kocha mwingine sasa baada ya Itama, yule Tshabalala wakamrudisha chini.
Akakosa nafasi tena.
Si sasa wale Azam wakawa wanamchezesha beki tatu Erasto Nyoni wakati Tshabalala yupo.
Yupo.
Akaja Gadieli kutoka Tanga, alivyoingia tu kwenye ile academy moja kwa moja Gadieli akaingizwa kule, Tshabalala akaachwa.
Akapandishwa juu. Na wewe mzazi ukaona Tshabalala kama anapotea.
Kwa hiyo tukaona sasa Tshabalala hapa kwa ajili alishapandishwa juu, kwa nini arudishwe chini? Mbona mimi naona kiwango chake kiko juu kuliko mafurubeki wote wa Tanzania. Kwa jinsi mimi nilivyokuwa naona, unajua mimi ni mtu najiamini.
Kabisa.
Mchezaji hata akiwa na miaka 17, kiwango chake anachocheza mwenyewe na kipima, najua level ile ya uchezaji.
Sawa sawa.
Na jinsi yeye alivyokuwa nani ameshakuwa mature toka yuko mdogo yani. Nikaona huyu mimi moja kwa moja atakiwa akacheze Premier League huyu.
Ukamtoa.
Nikampigia kuna siku yule Stuart aliitisha kikao kwa wale vijana, akawaambia bwana, kwa sasa hivi sitowatumia.
Stewart kocha manake huyo, sio?
Stuart Hall. Sitowatumia yani, akawepo Kaliongala pale akawa na translate kwamba labda kama kuna mtu anaona hapa yeye ana haraka ya kucheza kwa sasa hivi inabidi
Atafute timu.
naweza nikampa nafasi. Shabaha akanicheki mimi, nikamwambia bwana waambie mimi hapa. Kwa hiyo katika watu wote Shabaha ndo alinyosha kidole. Nikamwambia bwana mimi naomba mnisaidie nikacheze timu yangu ya daraja ya kwanza. Sio wenyewe kumbuka tuko daraja ya kwanza. Sasa sisi tunacheza daraja ya kwanza afu Shabalala anacheza timu mechi za watoto tu pale. Mwaka mzima anakuwa anakaa tu.
Ana training.
Akaona si bora nije kucheza Friends daraja ya kwanza. Lakini wakati anarudi huko kweli yule kani akamkubalia, kesho yake tu Azam unajua hana matatizo. Wanaangalia sana yani, wanamsikiliza mtu yani.
Mchezaji anataka nini?
Unajua mchezaji naye binadamu yani. Unatakiwa naye umsikilize. Kwa hiyo wakampa barua. Mimi walipompa ile barua watu waliponiambia tayari ninayo barua, nikampigia simu Mohamed Hussein wa Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Alikuwa mratibu wa Kagera Sugar ambaye jina lake nafanana na Shabalala.
Na.
Wakati huo bahati nzuri wale nani Kagera Sugar walikuwa wako njiani wanakuja ni kuja kucheza na Simba. Kwa hiyo nikamwambia bwana Mohamed Hussein, mimi nina beki tatu bwana yani.
Wenyewe kabisa.
Alikuwepo Azam pale. Kwa hiyo tumeomba nini, tumepewa barua ni sisi nataka huyo dogo acheze, mimi nataka acheze. Akaniambia Mzozo bwana wewe nao kwa watoto wako unavyowasifia. Sasa mimi Kagera Sugar nishawapelekea wachezaji wengi sana. Ambao ndio Freeman Nesta, kuna Paulo Ngwai na wengine wengi.
Paulo Galioma.
Kocha alikuwa Kibaden. Kwa hiyo akasema basi sisi tuko njiani, basi imekuwa kama bahati, kesho mwambie aje mazoezini.
Sasa
Nadhani walifanya mazoezi uwanja wa Kines, Shabalala akaenda. Ndani ya dakika 15 Mohamed Hussein ananipigia simu.
mwenyewe.
Mzozo huyu mchezaji unataka kutupa bwana au unataka unaita utani bwana? Nikamwambia mimi huyo nakupa. Kweli kweli. Unaniruhusu baada ya mechi ya Simba niondoke naye nikamsajili? Nikamwambia nakuruhusu. Kwa hiyo inakuwaje kuhusu usajili wake? Nikamwambia nakusikiliza wewe ofa yako yani. Mimi sikuwa naangalia pesa kwa Shabalala. Unajua mimi nalenga mbali.
Sasa
Huku na huku yani. Nikamwambia basi sema wewe unatoa bei gani ya usajili? Nitampa milioni 1. Nikamwambia sawa.
hiyo wenyewe.
Utampa milioni 1 sawa. Haya mshahara unatoa bei gani? Nitatoa 400,000. Nikamwambia hapana, mshahara mpe 600,000. 600,000 vipi? Haina shida. Nikamwambia sawa, lakini kwa kuwa wewe ndio umetaja hela ya usajili, huyu atasajili mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja tu.
Mimi sinaona mbali.
Wewe ushachungulia tayari.
Na mimi naona mbali. Unajua moja wapo ya kwenye mpira ni kuona mbali. Hiyo watu wengi inawashinda.
Uwe na vision.
Unaweza ukakaa na mtu hivi kwa mdharau, kumbe yule mtu almasi yani.
Ana kitu yani.
Sijui unanielewa? Sasa kweli Shabalala akaenda akasaini mara ndani ya wiki moja tu kutoka Azam mpaka Kagera Sugar.
Kagera Sugar na kacheza mechi na Simba.
Wakati huo kumbuka ligi ndio ilikuwa inaisha unajua. Kwa hiyo wale Kagera Sugar akampa kabisa mkataba ili yule asije akasaini sehemu nyingine. Na wasifu sana Kagera Sugar ni toka kipindi kile macho yao yanaona sana. Wachezaji wengi wazuri unajua wamepita Kagera Sugar, baadaye ndo akaja Simba na Yanga. Shabalala ndo kwa mara ya kwanza anaishika ile milioni yake naye anaweka anaitia mfukoni yani, anasikilizia mshahara.
Anaitia mfukoni.
Sasa ligi ilipoisha watu wakarudi mapumziko. Shabalala kati anafanya mazoezi hivi hivi yani, akaenda kule nani ile pre-season naanza, akaenda Kagera Sugar. Shabalala akaumia mguu. Hata kucheza bado ndo ameanza nani mazoezi matayarisho tu. Kuumia mguu bwana, lile goti likamsumbua, yani si kama goti au nini.
Haeleweki.
Kagera Sugar kamleta kwa Dr. Gilibati akajitibia tibia hapo yani. Siku moja akaja mazoezini pale nani Mwembe Chai. Kuna mazoezi fulani watu tunafanya hivi kwenye mapira hivi yani. Basi Shabalala baada ya kufanya yale mazoezi yani akawa anaona maumivu.
Anakata.
Alifuuliza kama siku 4 hivi. Maumivu yanakata yani. Nikamjaribu uwanjani naona spidi imekubali yani. Nikampigia simu nani Mohamed, tumeni nauli sitaki huyu mchezaji wenu hapa. Sasa wakati ule wale Kagera Sugar wanamtania ule Nesta, maana Nesta na Shabalala wote wametoka Friends na Paulo Ngwai. Na ule Mohamed Hussein yeye ndio dereva pia wa basi lao. Anawaambia nyie nini Ngwai na nani wanataniana ndani ya basi, ndio utani. Mmemleta mtoto wa mjomba wenu hapa anachukua mshahara bure tu. Mmemsifia ni yule Ngwai na Nesta anasema nyinyi subirini. Nyie hamumjui yule mtoto, subiri. Kweli Shabalala kupona mechi yake ya kwanza yani anacheza akatoa pasi ya goli na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wananipigia simu, yule dogo vipi bwana? Mechi zote tano alizocheza Shabalala nilipigiwa simu yani. Simu ya tano ni ya Kabulu.
Kabulu wa Simba sasa.
Kabulu wa Simba yani zile markets mechi za mwisho zile. Kabulu wa Simba yani mechi zote tano alizocheza Shabalala za Kagera Sugar.
Kaonyesha.
Zote katoa pasi za goli. Ameassist yani. Temi Felix alipiga bao 3 kupitia Tshabalala.
Ndo kamshusha
Mechi moja hapo na Simba. Kafungwa 1-0, pasi katoa Tshabalala.
Mzozo, ndo kamshusha kwenye basi sasa ukampeleka Simba.
Hiyo sasa bado ndio ligi ilipoisha.
Sasa hiyo tutarudi. Bwana, hiyo ndo sababu mimi ya kujiita napanda kama yao nashuka kama Zimbwe. Nadhani nimesikia sasa historia ya Zimbwe. Mimi mwenyewe natokea Magomeni Mwembe Chai. Najua balaa la Zimbwe. Tuenda break kisha tutarejea. Yes, tumerejea na tulikatiza story kidogo kwa sababu tulikuwa tunalipa bili ya wadhamini, na bila kusahau tunawekwa mjini au tunawekwa katika seti hii pamoja na Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako kwa upande wa madirisha, lakini vile vile vioo wanaweka kwa ustadi mkubwa kabisa. Bila kuwasahau Blue Wave Cargo ambao wao ni wasafirishaji kutoka China mizigo kuja Tanzania, bila kuwasahau Target Express nao wanafanya hivyo hivyo lakini kwa njia ya anga. Tunarudi katika story sasa. Tulishia ulipomshusha basi Mohamed Hussein kutoka Kagera
Kabla sijamshusha basi walirudi likizo nani kwa ajili ya nani yani kwamba, lakini mkumbuka hapo ndio ile milioni 1 Mohamed Hussein ile kiongozi wangu, ile milioni 1 ikawa imeisha sasa.
Pre-season ina chemka chemka.
Ambapo yani kama sisi yani hatukutaka kuleta tamaa kwenye kwa Kagera Sugar. Tulichohitaji yani Kagera Sugar kwa kifupi angetuambia hata Tshabalala acheze bure.
Nyinyi mngekubali.
Mimi ningekubali kutokana na ile nataka kijana apate nafasi.
Ulikuwa unataka mchezaji acheze.
Sasa Mohamed Hussein alichokosea wakati Tshabalala anauwasha moto alitakiwa nipigie simu ili naye aseme kwamba maana tayari pale ujue yani ndani ya mkataba uko chini ya miezi 6 pale tena.
Anataka chochote kitu.
Sijui unanielewa.
Yaani kwamba hapo unaruhusiwa sasa kuongea na timu nyingine.
Na nishapigiwa na timu 5. Katika timu 5 nani moja hapo Simba. Lakini Simba wao kuna Banda, wengine wanataka achukuliwe Abdi Banda.
Abdi.
Wengine wanataka achukuliwe.
Mohamed Hussein.
Sasa hapo ndio kuna kitu kikatokea, ndio sababu ya Banda ujue kuwa beki wa ndani. Kwa ajili hiyo yani. Wakati wanataka kusajiliwa kule wale sasa wako timu ya taifa ya vijana. Kocha aliyekuwepo pale kumwangalia Tshabalala na Banda ubora wao, yule kocha wa timu ya taifa akaona huyu Banda ngoja acheze beki wa wapi?
Wa katikati.
Tshabalala akapewa full beki. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na ile timu ikacheza vizuri sana na Banda akacheza vizuri sana. Hata Simba sasa nao akaona kumbe hao wote tunaweza tukawachukua.
Kumbe tunaweza tukachukua wote wawili
Safi ndio yani moja kwa moja usajili wao umeenda, baada wakawe washindani pale.
pamoja.
Ikawa sasa kila mtu amepewa position, sijui unanielewa.
Wakawa na kila na nafasi yake. Nakuelewa.
Sasa wakati wana nani na huko anafanya vizuri timu ya taifa. Sasa huku wale mkataba umeisha sasa nao kumbe wanamuhitaji.
Au Kagera. Afu hawajakwambia.
Lakini sasa mimi nilivyoangalia nikaona huyu katika hatua za kuendelea kutoka Kagera Sugar, huyu lazima acheze Simba sasa.
Sasa.
Baba yake nadhani alikuwa muoga yani, anaogopa yani kwamba huyu bado mdogo yani Simba atacheza kweli. Mimi siaminiki hivyo. Unamuona yule mchezaji wa Spain?
Yamal.
Mimi ningekuwa kocha timu ya taifa, timu ya taifa wachezaji wa miaka ile wangecheza Tanzania wako wengi. Na wana uwezo mkubwa yani.
Sasa ambao unawafahamu.
Kama unavyomuona yule. Kama mimi ningekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, mtoto wa miaka 15 hadi 16 wapo kibao Tanzania hii.
Na wanaujua vizuri.
Wangekuwepo kwenye timu ya taifa na wangejulikana na wangekuwa mastaa. Ndio sababu wanawalaumu wachezaji fulani, wewe huyu alikuwa dereva pikipiki miaka fulani, sasa hivi atakuwa na miaka. Wewe unavyofikiri yule mchezaji atafanyaje? Yani kwa lazima atafanya hivyo kwa ajili.
Kabisa.
Sasa Tshabalala mimi nikawa tayari nishamwambia Kaburu bwana poa. Katika ofa zote atakuja kwako. Wakati ule Simba wana uchaguzi sasa, kina Kaburu wanaingia kwenye, akaniambia basi subiri tumalize uchaguzi.
Madarakani.
Uchaguzi bwana nini, Kaburu naye akapita. Sasa mimi namtayarisha Tshabalala kwamba Kaburu atakuja siku fulani atatupitia hapa twende kwa Hans Popo kule. Huku kumbe Tshabalala naye baba anagombana na baba yake, yani baba yake anataka yule arudi Kagera Sugar.
Hataki.
Nikamwambia Tshabalala,
Baba yake naye si Yanga Yanga.
sio kwa ajili ya Uyanga, sijajua kwa nini alifanya vile kwa wakati ule. Sijui unanielewa. Sasa mimi nikamwambia Tshabalala, ananiambia bwana, nikamwambia unajua kiukweli yani lazima niape mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wakati mimi niko na Tshabalala yule mjomba wake alivyoniletea yani. Maanake mimi Tshabalala unajua babake sikuwahi kumuona. Sikuwahi kumuona Tshabalala na dada yake, sikuwahi kumuona babake. Na pale yule mamake Tshabalala aliolewa pia na mtu mwingine pia. Ana watoto pia mapacha kule yani pia. Yule mama yake Tshabalala na wadogo zake wengine kwa mama mwingine pia. Kwa hiyo mimi kiakili yani nilijua labda babake Tshabalala hayupo.
Kumbe yupo.
Na ukiangalia yani Tshabalala jinsi nilivyokaa naye pale nyumbani yani maana ni kama mwanangu sasa.
Kwa sababu si walikuletea kabisa yani.
Lakini sasa ndani ya hiyo miaka kiukweli sijai kumuona babake Tshabalala.
Kwa hiyo
Sikumuonaga kabisa. Hadi we Tshabalala anaenda Simba babake alikuwa hajui hata Tshabalala anakaa sehemu gani, anaishi mazingira yapi, anaishi na nani.
sehemu gani?
Kwa hiyo babake Tshabalala unaona mimi labda kama mtu mgeni tu kwenye maisha ya Tshabalala. Kwa hiyo mimi nikawa namshangaa, watu wa mpira wanamshangaa, anatushangaa sisi, kwa nini nyinyi mnamng'ang'ania mwanangu? Kumbe mimi namng'ang'ania vipi mtu ambaye naishi naye, nimekabidhiwa labda na mjomba wake, naishi naye kwangu, yani kila kitu kwenye maisha yake, mjumbe nani nani kwangu mimi yani.
Wewe ndo unajua.
Sijui unanielewa? Nikamwambia Tshabalala, kumbe babako yupo? Baba yupo bwana hivi. Mimi nilikuwa sijui. Babako yupo, kama basi babako anasema uende nani? Basi sawa.
Mwende Kagera.
Wewe nenda. Nenda Kagera. Lakini mimi si ndo nilikuwa
Nilikuona.
mimi si ndo nimeambiwa nikusimamie wewe na mjomba wako yule marehemu, yani nihakikishe na kupeleka kwenye maisha mazuri.
Una
Sasa wewe kama unaona labda mimi uwezo wangu ndio umeishia hapo labda au nini, basi wewe msikilize mzee.
sawa.
Lakini tena mimi ndio
Sitokuwa karibu yako tena.
mimi sitokuwa karibu yako tena yani. Itabidi wewe uwe na nani?
Na mzee sasa.
Uwe na mzee wako yani, ili mimi niendelee na maisha yangu. Kumbe babako yupo bwana, haina shida.
Tshabalala akaona sio kweli.
Sasa si unajua mzee naye anamshinikiza kama mzazi. Unajua dogo hatuwezi kumlaumu. Lakini mzee tatizo lake ni uoga kwamba huyu yani kule ataenda kukaa nje, bora kule Kagera anacheza yani, na kuna ndugu yake tena Tshabalala, sijui babake mkubwa, oh nitakuleta Ubelgiji.
Atacheza.
Nikamwambia Tshabalala kwenda Ulaya kiaina hiyo sio rahisi. Labda uende kama mkimbizi kwa sasa hivi.
Umezamia.
Lakini yani wewe bado hujacheza, huna video zozote nini, Ulaya inakuwa ngumu. Lazima ucheze kwanza, utengeneze CV timu ya taifa wapi wapi. Kama kweli huyu anaweza kukupeleka sasa kwa Ubelgiji itakuwa rahisi yani. Kama kipindi hiki sasa, wakati ile ndo Simba kasha ndo alitakiwa apelekwe Ubelgiji pale.
Ubelgiji sasa
Sasa nikamwambia kazi yangu yote nilofanya naona kama inakuwa bure yani. Nimekupeleka pale, tumechukua hela kidogo hivi hivi ili ujikimu kimaisha, na nataka wewe nikulete sehemu ili upige hatua naye utafute hata kiwanja chako, ujenge hata kibanda uwasaidie wazee.
Wazee wako.
Lakini labda nyinyi wenzangu mna maono yenu mengine. Nikamwambia sikiliza Tshabalala, ninachokwambia kitu kimoja tu. Ukiondoka hapa ni kwenye geti hili la uwanjani pale Mwembe Chai. Ukiondoka hapa hivi yani. Yaani huko Friends Ranger usirudi wala kwangu usirudi yani.
Ndio tushamaliza hiyo.
Nenda kachukue begi lako, nenda kwa baba yako. Sijui unanielewa? Ni Tshabalala ile ikamuuma sana. Akaona da, sasa hii inakuwaje hii? Kwa nini naambiwa maneno kama haya? Lakini kiuwazi ukiangalia ndio ilikuwa hivyo sahihi. Mtu si ana sasa kesho yake Tshabalala akaona inawezekana akarudi tena yani. Sijui unanielewa?
Wakati ulishamwambia asirudi tena.
Nikamwambia basi kama vipi nipe mimi niongee na babako. Akampigia simu babake. Babake akaanza kufyatuka yani. Wewe afu wewe sijui ni wewe mizozo sijui nani nani nani. Afu wewe una tamaa tu wewe. Unamng'ang'aniaje mwanangu? Nikamwambia yani unajua unavyoongea unanitia uchungu. Mwanao nimeishi naye miaka kibao yani sijai kukuona yani umnunulie hata kiatu au nini au nini au nini. Sasa hivi mtoto mimi ndo nimempeleka Kagera Sugar yani namuendeleza, nimempeleka Azam, nimemchukua Friends, kacheza ligi Friends. Muendelezo unaenda vizuri na wewe umejitokeza.
Wewe ndo mwana mtamu sasa hivi.
Nikamwambia anyway kama mimi natamani. Natamaa mimi nimechukua nini cha Tshabalala? Zaidi ya Tshabalala labda ndo kachukua vyangu yani. Sasa mimi nakuaje na tamaa mtu ambaye namlisha, namvisha, nafanyaje? Tunaangalia hadi sikukuu zaidi yani. Kuna mchezo kijana wangu mwingine anaitwa Domi. Huyu Domi kiukweli anaitwa Dominic Mtale, watu wote wanajua Kagera. Huyo naye mchezaji wangu yani. Kwenye nyumba ya babake, babu yake Domi ndio yule mzee alinipa chumba ni tukawa ndo tunaweka wachezaji hapo kwa mzee Mtale marehemu. Hapo ndio chumba hicho alichoishi Shua Boy. Baada ya Shua Boy kwenda Azam ndo akajitokeza Tshabalala, ndo hicho kwenye kitanda cha Shua Boy hicho akaja kulala Tshabalala yani.
Ndo kalala Tshabalala.
Ndio.
Tunakiita kitanda chenye bahati hicho. Alipoondoka Sure Boy kwenda Azam na akapata maisha, ndio akaja kulala Tshabalala naye kwa muda mchache na akafanikiwa.
Na akapata maisha.
Sijui unanielewa? Sasa mzee hata anapoishi mwanae hapajui.
Hapa juu.
Alikuwa anakula nini? Hajui.
Hajui.
Sasa mimi nikaona anyway, yani huyu si mtoto wa dada yetu. Mimi nilikuwa na Tshabalala kwa ajili yule ni mtoto wa dada yetu.
Sawa sawa.
Unajua mpira huu tukiendekeza tamaa za pesa inakuwa kama tunafanya biashara za watu. Ndio maana mpira unahitaji ukarimu, yani mchezaji na mtu anayekusimamia yani. Kwa sisi, kwa mtu kama mimi. Watu wananishauri sana niingie mikataba na watu. Mimi sitoingia mkataba na binadamu mwenzangu.
Sawa sawa.
Sioni kama sahihi mimi kuingia mkataba na binadamu mwenzangu. Tukiangalia maisha ya kidunia ni sahihi yani. Kwamba labda unahitaji pesa. Mimi pesa nitakazotoa kwa hadi kwa wachezaji watakaokuja siku za mbele, Mungu akinijalia wai, itakuwa ni kama sadaka.
Kwa hiyo Sure Boy nani Tshabalala akaenda zake Simba.
Tshabalala sasa yule mzee anavonitukana mimi nikamfuata hadi sokoni huko Manzese, maana yuko sokoni pale Medizini. Sasa watu wanamungu na mtu anamuuliza yule mzee, wewe unabishana na nani? Mzozo sijui mzozo kuhusu nani?
Unamjua?
Mwanangu anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala, Tshabalala. Sasa wewe mbona unamnani huyu? Yule mtu anambia wewe huyu ndo anayemlea, mimi mwenyewe Florence Ranger naona ndo anaomlisha, wewe leo unamtukana huyu, aisee unamtafutia laana mwanao. Alafu huyu mtu unajua unamnani, unajua ana hasira hasira, afu umemwambia aje huku, umemsemea semea maneno ovyo anakufuata, ondoka hapa. Na kweli mimi unajua nisha panic. Kweli watu wanasasa korofi sometimes, mtu unajua si binadamu pia unajua. Mimi binadamu unajua eh?
Kabisa.
Hasa ukiniumiza moyo yani, sometimes nashindwa kuwa mvumilivu kwa kitu kinachoniuma moyo.
Lazima ureact.
Na kwa sio mvumilivu yani, lazima kidogo tutaenda kushauriana na polisi baadaye. Nilivyoenda nampigia simu akawapokei, watu wakawashamstua wakamuondoa pale. Watu wanaonijua pale, maana mimi najulikana sehemu yote. Mimi nikaenda hadi kwa kina Tshabalala pale kwa mjomba wake mwingine, nikamwambia bwana, wewe si ulikuja na marehemu kunikabidhi mtoto wa dada yenu, njoo wewe sasa uliyebakia.
Mtoto. Njoo.
Nikampeleka, mchukue mdogo mwanao, mjomba wako. Akachukua begi, Tshabalala anaondoka analia. Nikamwambia lakini nakupa sharti moja dogo tu. Kama ukikaa ukijiuliza, akili zako zikirudi zikiwa sahihi yani.
Njoo.
Kama wewe unanisikiliza mimi, mazoezi ya kesho jioni saa 10 nikuone ndani ya uwanja.
Nikuone.
Kama labda umemsikiliza baba yako kwenye maisha ya mpira, yani kwa kuwa yeye baba yako yani, basi wewe utakuwa hauji pale mazoezini.
Nisikuone pa.
Huo ndio mtihani wako mdogo tu. Lakini baba yake anaambiwa bado akabisha hadi mwisho yani. Kagera Sugar kwa sasa wanampa ushirikiano baba yake nani?
Baba Tshabalala.
Tshabalala sasa. Wananiona kama mimi adui yani. Sijui unanielewa yani.
Mpigaji.
Kumbe mimi sijachukua hata hela yao, sijachukua nini. Chote walichochukua kile na nawashukuru kwa hiyo hiyo. Bila Kagera Sugar Tshabalala angechelewa labda hatima yake.
Kabisa.
Nawashukuru sana wajue Kagera Sugar kiukweli. Na hata mimi iliniuma yani. Natamani Kagera Sugar yani niwape kijana tena kama Tshabalala hata bure ili tuwalipe fadhila, lakini sasa hawa hawaniamini mimi kwenye usajili.
Walipie fadhila ile.
Hawaamini wachezaji wangu, sijui unanielewa. Sasa Tshabalala kweli akapanda gari ile ya Kagera Sugar. Iliwakusanya wachezaji pale kama superstar pale, wakawa wanaondoka. Dereva Mohamed Hussein. Wakati anafika njiani yani Tshabalala Chalinze Chalinze akaanza kupigiwa simu na masini ya player. Credo Mwaipopo, Sheani Rashidi, Asumani Machupa, Haruna Moshi Bobani.
Huyo bwa fundi. Mtoto unaenda wapi?
Wote wanampigia simu kwa ajili yao, si ndio wamemlea Tshabalala. Wakamwambia Tshabalala, vipi wewe? Una dunia gani wewe ya mpira unaelekea yani?
Mbona unapiga
Alafu akamwambia wewe mjui huyo mzozo eh? Wenzako waliomfanyia kama hivyo wote yani baadaye walijuta yani.
wampotea.
Akulani wala nini yani, lakini inatokea tu yani iko hivyo yani. Haisei mimi nakushauri rudi rafiki yangu. Sasa kila mtu anampigia simu, Tshabalala kufika kama pale bwawani hivi.
Akataka kuchimba dawa.
Kufika bwawani Tshabalala kama wamesimama pale bwawani hivi, Tshabalala akashuka anamwambia baba, wewe ni babangu mzazi. Lakini mimi kitendo cha kumletea ukaidi mzozo kwenye mpira yani sio kitu sahihi kwenye maisha. Mtu aliyenilea yani na kunifikisha hapa nilipo yani. Naomba wewe uendelee kuwa babangu, pesa zangu zitakuwa zako.
Ila huu mwache mimi
Lakini mimi niache kwenye hatima yangu ya mpira niendelee kumsikiliza mzozo yani.
Mzozo.
Kwa hiyo mimi baba narudi.
Tshabalala akapanda gari kufika njiani akamwambia bwana pale nimepigiwa simu natakiwa nirudi bwana, kule kuna mgonjwa.
Eh bwana.
Mohamed Hussein akamwambia, kwa hiyo akaenda nadi Morogoro, Tshabalala akageuka. Saa 8 Tshabalala yuko mjini yani. Wale watu wanaanza kunipigia sasa kina Credo, Tshabalala karudi, atakuja mazoezi. Nikamwambia bwana msinipigie pigie simu bwana. Mbona vitu vingine rahisi na wakaripia sasa kina Credo, mimi si unajua nikawa nishakasirika. Usifanye hivyo bwana, ni wananiomba unajua. Nikamwambia nimempa masharti madogo aje uwanjani. Tshabalala kufika saa 10 kaja uwanjani pale.
Unamuona yule Tshabalala kaingia.
Nikamwambia usijisikie vibaya, ni changamka. Vaa, ingia kwenye program, fanya mazoezi Tshabalala. Kwa hiyo Tshabalala karudi kufanya mazoezi. Kesho yake tukawa tena pale Mwembe Chai saa 10 hivi, Kaburu akatupitia pale, tukampitia na babake Tshabalala, ndo namuona babake Tshabalala kwa mara ya kwanza hii.
Macho kwa macho hivi.
Kwa hiyo mimi na yeye sasa babake Tshabalala wote tukaamua tuwe kitu kimoja.
Hajakuogopa.
Nani yani ilikoelekea sasa babake Tshabalala watu wengi naye wamemwambia.
Maso zako amezisikia.
Na hii kama nani mzazi ameona kwa nini watu wote wananiambia kuhusu hivi yani?
Mbona kama ana
Watu karibuni 20 wanakwambia jambo moja na watu waliokuzunguka tena wa karibu. Babake Tshabalala naye kajirudi, tukawa kitu kimoja yani. Sijui unanielewa? Tukapanda kwenye gari mimi babake Tshabalala na nani, tukaenda zetu na nani Kaburu, tukaenda zetu nani pale kwa Anspop pale tukamaliza mkataba. Na mkataba wetu wa mwanzo ndo kama ninavyokuambia hukuwa wa tamaa.
Kawaida tu.
Si mimi niliona ngoja huyu apate nafasi. Nilitaka apate nafasi labda ya miaka 2. Lakini wale wakamkandamiza miaka 3. Ndio hiyo ilileta matatizo kati ya mimi na Simba. Yani pesa waliompa yani haizidi milioni 12.
Sasa. Alafu mkataba wa miaka mingi.
Miaka 3 yani mshahara 600,000 yani.
Sasa basi hiyo story ambayo umenipa hapa ya Tshabalala kwenda Simba, huko vijiweni au huko mitaani wanaamini wewe ndio ulimshusha Tshabalala kwenye gari na sio kitu kingine.
Yeah.
Yaani wewe ndio ulimpeleka Tshabalala Simba kwenye, yaani ulimpeleka Tshabalala Simba na kumtoa Kagera. Kumbe yuko nyuma kuna kisa kama hicho.
Ni sikumshusha yani kwenye gari yani kuna masharti yalimshusha kwenye gari. Na wachezaji masini ya Credo Mwaipopo, Shiani Rashidi, Asmani Machupa, Joseph Kaniki, Haruna Moshi Boban.
Shaban Mawela.
Wote hao walimpigia simu Tshabalala kwamba maamuzi unaochukua utayajutia we na babako.
Bwana, kama ulikuwa hujui basi hivyo ambavyo ndo tumekujuza sasa hivi kwamba sakata la Tshabalala kwenda Simba Sports Club kutokea Kagera, mzozo dhidi ya baba yake ulikuwaje na vitu kama hivyo vyote umetoka kuvisikia hapa kwa Herry Mzozo. Swali ambalo ulitamani sana kulisikia au swali ambalo ulitamani sana kulijibu ni kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Mjadala ulikuwa mkubwa sana mitandaoni kwa maana idadi ya wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi sana kiasi kwamba tunakosa timu ya taifa nzuri kwa wazawa. Kwako hilo unalipigiaje msumari? Ni kweli idadi ni kubwa, tunakosa timu ya taifa nzuri au wachezaji wetu wanabweteka, wanashindwa kujituma kutafuta nafasi katika vilabu?
Sasa kabla hatujaangalia yote tuangalie watu ambao wanaongoza soka labda Afrika kwenye mashindano yetu makubwa ya Afrika. Labda ni nchi gani labda inachukua sana makombe ya Afrika?
Ya Afrika.
Nchi za wapi labda?
Hapa kuna Misri, amini
Misri. Tuje tubaki kwenye Misri. Misri sheria zao nadhani professional wanazidi watano, ni kama watano tu. Ukiangalia timu ya Al Ahly ya Misri, wale wanaocheza si wa Misri wale.
Wa Misri wengi.
Wale Al Ahly washai kucheza na Simba ya Emmanuel Gabriel. Emmanuel Gabriel aliwafunga goli la kichwa pale uwanja wa Taifa likakataliwa. Lile goli ingekubaliwa Simba alikuwa anaingia nusu finali. Hebu jaribuni kukifuatilia hicho kikosi kilichocheza dhidi ya wale wa Misri, utakuja kukuta Watanzania walikuwa wengi yani.
Sasa.
Ma professional walikuwa kama watano, sijui kina Max Lengo wale nani nani, kitu kama hiko yani, walikuwa watano tu. Lakini ile timu mbona ile ya Sianga ilikuwa na Watanzania tupu yani, tena waliokotwa Jangwani kwenye interview. Mwisho wake mbona waliingia hadi walikaribia hadi kuingia nusu finali kama wasingeonewa hivi. Kama walivyoonewa Yanga ina Mamelodi.
Yeah. Sasa.
Ina maana si walikuwa wanaingia nusu finali Simba. Wale si walikuwa Watanzania wengi.
Walikuwa Tanzania wengi.
Sasa wakati ule tunatengeneza CV zile kwenye klabu bingwa Afrika, kwani wale walikuwa maprofessional wengi.
Wanasema watu wa zamani walikuwa wanafahamu sana mpira, afu walikuwa wanajua wanafanya kitu gani.
Watu wa sasa hivi ndio wanajua mpira kuliko watu wa zamani. Mpira wa zamani sheria zilikuwa rahisi. Kipa anarudishiwa, si unanielewa yani?
Anadaka.
Watu walikuwa wanabutua sana mipira. Mpira sasa hivi unaanzwa ndani ya sita na golikipa anamwanzia beki wake ndani ya sita. Kwenye mstari ule sita ile. Mtu anaanziwa mpira pale. Timu za Tanzania ndo zinacheza mpira hivyo. Kwa hiyo yani utafananisha watu walikuwa wanachukua mpira ni beki anarudi nyuma ya goli anaupiga mbele, ufananisha na sasa hivi mpira unaanzwa ndani ya sita upite kwenye njia yani mpaka ufike kwa nani?
Kwa hiyo tunakosea sana kuweka idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni.
Tunakosea. Sasa kama wanataka tuendelee kuweka ile faida, ni lazima tuanzishe Premier League ya wachezaji wa ndani.
Premier League ya wachezaji wa ndani.
Yes. Hapo tutalisaidia taifa na tutawasaidia wachezaji wa Kitanzania.
Yaani kuwe na ligi mbili maana yake.
Yeah.
Yaani hii ligi inakuwa ni ya mchanganyiko.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunaangalia Azam TV Premier League ya wachezaji wa ndani. Azam TV wana uwezo huo, wana vifaa vingi yani wanavyo, wana uwezo tena wa kuleta vyovyote. Jumatatu, Jumanne na Jumatano tuangalie Premier League ya wachezaji wa ndani. Sijui unanielewa? Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuangalie Premier League ile sasa. Kwanza itasaidia timu zile za Premier League ile ya maprofessional ya mchanganyiko, watu kupata wachezaji, kuwaona wachezaji ambao wataweza kuwasajili kwenda kule kwenye upande wa professional.
Sawa sawa.
Kingine kitasaidia wachezaji waliobakia uswahilini watapata sehemu ya kucheza. Nikwambie kitu, wachezaji wanaocheza ligi na wachezaji waliokuwepo ambao sasa hivi hawana timu yani. Tuna uwezo wa kutengeneza timu ambayo wachezaji hawana timu yani, na unaweza ukashindana na Simba na Yanga yani.
Yaani wachezaji ambao wapo hawana timu.
Wa Kitanzania ambao hawana timu yani.
Tunaweza tukatengeneza ligi yetu.
Ambao walikuwa kwenye system alafu wameondolewa. Hiyo inasababisha yani kwamba unamuona Haruna Moshi mkubwa, lakini yule professional Ntibazokiza unamuona mdogo, wakati Haruna na Ntibazokiza, Ntibazokiza mkubwa kuliko Haruna.
Umri sasa. Ah, Mzozo.
Machupa na Haruna mkubwa Machupa.
Asumani.
Sijui unaelewa, unajua lazima muelewe, mtofautishe. Boban amecheza mpira akiwa kama Tshabalala. Tatizo la wachezaji wa Tanzania wengine ambao wenye vipaji vikali. Kwa nini watu hawakumbuki yule alicheza mpira lini? Kwa ajili wale wengine wachezaji wana miaka zaidi ya 40 wale. Mwenye miaka 37 au unamuonaje mzee? Mbona wale maprofessional wenye miaka 40 wanacheza? Tunawajua wachezaji wengi, wengine wako Yanga, wengine wako Simba, ujue wana miaka zaidi ya 40.
Na nyuma mameneja siwezi kuwabishia.
Mtu si unamuona tu mchezaji mwingine ni alitoka Kenya hivi beki. Wewe utasema yule ana miaka 25 kweli?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hebu hesabu muda aliocheza. Mchezaji mwingine yuko Yanga alikuwa Gor Mahia, hesabu muda aliocheza. Wazee ni wa Tanzania tu, lakini nikwambie kitu, watu wana uwezo mkubwa. Kina Ronaldo hadi leo wanacheza mpira ujue, kwa ajili wanathaminika. Sisi wa Tanzania tuna tatizo moja, kuanzia mashabiki tuna roho mbaya kwa Watanzania wenzetu yani. Mtanzania ndo anatakiwa alipwe mshahara mkubwa. Si pesa zetu.
Sasa Mzozo hawaoneshi.
Hawaonyeshi vipi Tshabalala anacheza miaka yote panga pangua.
Sasa baka kama hivyo nakula 200, sasa hela kubwa tu hiyo.
Akazidiwa mshahara na maprofessional wote. Sijui unanielewa?
Huenda labda na ili jinsi ya kunegotiate mkataba.
Hapana, ndio iko hivyo tu yani, wache viongozi akili zao kwamba nani professional ndo apate sana, lakini Waingereza wenzetu ujue yule wa nyumbani ndo anapata. Hiyo ndio roho nzuri yani. Unikwambia kitu yani.
Niambie.
Mchezaji kama Faisal, wewe mpira anaocheza hataki kutembelea benzi yani, au awe na gorofa, awe na maduka, awe na nini, awe na uwekezaji. Lakini sasa hebu angalia yani, unamwona Faisal labda Salum hataki kupata hela.
Anatakiwa hivyo.
Kwa kuwa si ulimchukua kirahisi, watu wanapata shida kwenye kuingia kwenye mpira. Wewe unawekelea akili ya siku ya kwanza ulimpata kirahisi. Uangalie yule ushampa nafasi, yule mtu ujue tayari yani amesha nyanyuka yani. Kwa hiyo unataka kuleta mambo yale uzamani tu, lakini ni kwa Mtanzania.
Sawa sawa.
Lakini kiwango kiongezeka cha professional, watu wana haraka haraka wanamuwai yani. Tuache roho mbaya. Tuwanyanyue wachezaji wetu wa Kitanzania yani.
Sawa. Heri ni kocha na vile vile ni kiongozi wa Friends Rangers. Hili limekuwa la mwisho kidogo kuliulizia hapa. Friends Rangers iko wapi na inaendeleaje sasa hivi?
Friends Rangers iko daraja la pili na tumecheza hadi ligi nani, tumeingia hadi kituo Mwanza. Daraja la pili TFF mbona watambua tumeingia Mwanza kwenye kituo kile. Si daraja la pili inaenda kufanyikia kituo cha Mwanza kile. Tumeingia pale Mwanza.
Mzozo, ni mara ya mwisho tulipokutana ulinipa ahadi ukaniambia kwamba nitaiona Friends ligi kuu.
Ndio.
Mimi nataka unipe ahadi tena. Kweli tutaiona Friends ligi kuu?
Kwa sasa hivi siwezi kuahidi, kuna vitu vingi nimekutana navyo, nimejenga uzoefu. Nikwambie kitu.
Niambie.
Ni ngumu sana timu ya mtaani ya watu maskini, hata muwe na kina Ronaldo yani, kwenda kucheza ligi kuu ya Tanzania.
Ngumu. Ugumu wake unatokea wapi?
Hatuna mbunge sisi mtaani kwetu. Hatuna matajiri mtaani kwetu. Unajua hivyo, unajua Manzese.
Naifahamu.
Manzese ni sehemu ya watu maskini kama unavyoona Soweto. Sijui unanielewa, ni kama unavyoona Soweto.
South Africa.
Hata ukiangalia nyumba za barabarani Morogoro Road kwa upande wa huku, kama unaenda nani Kimara, nyumba za nyuma ukiacha za barabarani. Hebu jaribu usiku kwenda nyumba za nyuma uone yani zilivyo yani ni majumba kama ya Soweto tu yani, ile sehemu za mitaani tani za watu maskini yani.
Kwa hiyo nahisi hiyo ndio sababu ya Friends kutoenda ligi kuu.
Wenzetu mbona ni unaenda kutana na timu mpya tu.
Ila imekuwa timu maarufu sana.
Kwa kweli ile timu ina nani waziri nani naibu waziri tu. Ile timu inababaikiwa kwa ajili ya naibu waziri yani. Nyinyi watu wa mtaani mmetumia pesa yani kwenda labda Mwanza au wapi, mnakandamizwa mpaka mnaona hii nchi sio yenu.
Mzozo ile timu lakini si itakununuliwa nasikia. Friends.
Ilitaka kununuliwa ndio.
Ilikuwaje sasa? Simgeuza tu labda na jina lake lile lile.
Mimi niliona hivyo. Unajua mimi naamini sana kwenye kutengeneza vijana, tutie hela kwenye vijana, alafu wale vijana tuwasambaze nchi nzima. Lakini baadhi ya viongozi wenzangu wakaona kwamba yani sisi tunatakiwa tucheze Premier League. Kingine kinachonishangaza unajua wale viongozi wenzangu wengine yani ikicheza Simba hadi wanalia. Wengine ikicheza Yanga hadi wanalia. Huo ndio tofauti kati yao na mimi.
Sasa
Wao mle mle yani sasa hivi ndani ya Friends Angel wanabishana yani. Wengine wanasema mimi Simba, wengine Yanga, viongozi wenzangu.
Mzozo timu gani? Nilisha kulisikia hilo na nilisha kuuliza vile vile ukasema wewe uko katikati.
Sijui unanielewa ne? Mimi unajua ninapokuwa ndani ya Friends Ranger nacheza na Yanga au Simba. Yaani mimi hiyo kwenye maisha, yani mimi kwangu ni opportunity yani. Nataka niifunge Simba wale vijana wangu wale ujue wapate maisha. Kwa ajili mimi kwenye maisha ndo malengo yangu hayo yani.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Sasa wewe unaponiambia habari za mapenzi ya mpira, mimi ni kiongozi tayari wa mpira toka niko mdogo yani. Huwezi ukaniambia yani kwamba mimi nianze kuwa na mapenzi ya Simba au Yanga wakati mimi mapenzi yangu ni kukusanya watoto wenye vipaji kupitia Friends Ranger ambayo ndio timu yangu toka mwaka 94 hiyo tumeianzisha toka kwenye mpira wa karatasi mpaka imekuja kuwa daraja ya kwanza. Kwa hiyo mimi na mapenzi nayo Friends, ujue mimi na wachezaji hao kina Shehani, kina nani, kina nani, kina Omari Balos, kina Mfimi Mlenge, sina tulianzisha Friends kwa pamoja kwenye mpira wa makaratasi na Marehemu Kitenge. Kwa hiyo sisi ile Friends tuna uchungu nayo.
Sasa Mzozo unaonekana sana na Yusufu. Yusufu mshikaji wako, Yusufu rafiki yako.
Ndio.
Kwa nini akupi support Friends Rangers?
Sasa unajua haya ya maisha. Unajua kuna kitu kimoja lazima watu waelewe. Tena bora umeniuliza. Mtu mwingine akikuona wewe uko na tajiri fulani, unajua anahisi kwamba wewe tayari yani mambo yako mazuri yani, maisha yako hivyo. Hata hao matajiri mimi wananijua.
Sasa.
Mimi sina muda wa kumuomba mtu pesa. Kwanza naona ni kitendo cha aibu sana mtu akitoa pesa hivi akupe. Sisi wanaume yani, kwa nini mtu akupe pesa? Mimi Yusufu ni rafiki yangu. Mimi siko na Yusufu kwa ajili ya pesa zake.
Sasa.
Namjua Yusufu toka anasoma, ndo yani hadi wakati huo Shani anaenda Sweden, Yusufu naye alisaidia Shani kwenda Sweden. Kwa hiyo mimi Yusufu niko naye ni rafiki yangu toka yeye anasoma yani international school.
Sasa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi na Yusufu hatuko kwa ajili ya mambo ya kupeana peana hela.
Sasa si kwa sababu ya Friends. Si kwa sababu ya Friends.
Katika nani alishai kunisaidia Yusufu, alishai kuniombea kwa nani, kwa yule rafiki yake mmoja anaitwa Faraji. Faraji wa Asas.
Wa sasa.
Tulizaminiwa na Asas sisi hadi tunashika daraja, mdhamini wetu Asas. Unajua ule udhamini niliukataa mwenyewe. Asas, wa Asas niliukataa, nikaona kidogo ngoja tuache.
Wewe mwenyewe.
Kwa ajili nilitamani ule udhamini sisi tupande kwenda Premier League. Lakini kuna siku tulicheza na African Lion pale. Friends ndio ilikuwa mwaka tunapanda. Kitendo cha golikipa mpira kaudaka tayari. Alafu ule mpira anamrushia striker hivi, striker anafunga goli. Sisi tunapigwa bao pale la pili. Wakati sisi ile mechi ilikuwa tukidraw tunapanda daraja.
Mnapanda daraja.
Toka siku ile mimi nikachukia mipira ya aina ile. Tuna golikipa anaitwa Bambino, yani kaudaka mpira.
Afu kauza.
Alafu kampa striker, mabeki tayari wanaomba mpira, watu washafungua. Kampa mtu afunge. Uwanja wa Taifa wote ulishuka chini ule. Watu wakaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Nikaona sasa maisha gani haya? Huyu mchezaji wa aina gani huyu? Tulimchukua kutoka Mwananyamala huyu. Tuliongeza nguvu. Unajua huwezi kuchukua watu wote kutoka Kagera. Lazima uchukue watu wote, hii timu ni ya watu wote yani wa Dar es Salaam.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Nikaona tukumtendea haki yule Asas. Manake mbona anatusaidia na ndio pale ndio ilikuwa pakupanda pale.
Alafu pakupanda za pale.
Kanisaidia si chini ya miaka 3 yule Asas. Kwa hiyo lakini ule udhamini niliupata kupitia Yusufu.
Yusuf.
Lakini wewe Yusufu amenisaidia sana, ni hata Denmark Machupa alienda alipata timu moja ambayo ilikuja ilicheza hadi Champions League nani ya Ulaya. Ile timu kwani nani Machupa nani alipelekwa na Yusufu, alimtafutia Yusufu Bakhresa.
Kwa na msaada mkubwa sana kwako Yusuf.
Shehani mwenyewe yani kasaidiwa sana na Yusufu. Kwa hiyo yani kitendo cha Yusuf kuwasaidia tu hata wachezaji wangu kunisapoti, kwa hata kuwakatiaga tiketi za ndege yani waende wakajaribu maisha. Mimi naona ndio msaada mzuri yani kuliko mtu anataka ule msaada ile wa nani yani.
Mzozo, la kumalizia kwa sababu tuko mwisho mwisho kabisa. Kama kuna kitu ambacho uliongea, una kitu kuhusiana na Friends Rangers, una kitu kuhusiana na soka letu la Tanzania, basi karibu, uwanja ni kwako.
Kuhusiana na Fresh Rangers kuna mipango mizuri inakuja. Sasa hivi tutakuja na program za vijana kuanzia miaka 5 mpaka miaka 23. Mimi nilipumzika kama miaka 3 ndio narudi kwa hivyo yani. Nitarudi na program yake, nimesomea ile nini ile grassroots ya pia ya miaka 4 hadi 12. Na makocha wengine wamesomea pia, nitawachukua nisha organize kina Haruna Moshi Boban nani wote tutarudi hiyo sehemu na tutachukua tena Chuji naye kocha yani.
Boban Mawela. Chuji naye kocha vile.
Kwa hiyo mipango yetu ni kuchukua vijana, lakini kutakuwa kuna utofauti kidogo. Tutachukua vijana baada ya tukishamaliza taratibu fulani hivi za nani hivi mambo ya malipo TRA, tutakuwa tunalipa hadi kodi. Watoto zenu mkiwaleta mtawalipia.
Mimi hapa na mdogo wangu. Mimi naomba mdogo wangu kabla hata vibali havijakamilika akashaingia tayari.
Yani kwa sasa hivi mtawalipia, maanake tumeona kwamba sisi wengine tunatumia pesa zetu, return zetu hatuna return yani.
Azirudi kwa wakati.
Kwa hiyo utawalipia tu, watu watalipia kwa gharama ndogo ambayo haitozidi 50,000.
Basi mimi hapa na ndugu yangu bwana anaitwa MGT Magoti. Mimi nitaenda kumlipia. Huyo mimi hapa sasa nitaenda kumlipia akatwange pale. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1. Tunaenda break tena, tukirudi tutakuwa na kwenye kibubu. Baada ya hapo tutaambiana kwa heri. El Capitano hapa. Tutarejea. Yes, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo inaweka kupitia ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kingamuzi cha antena, lakini vile vile kwenye kingamuzi cha dishi. Na tuko mwishoni kabisa hapa na mzee wangu Heri Mzozo. Faza hii ni kwenye kibubu. Na hapa huwa tunazungumzia yale matukio yetu ambayo hatutoyasahau. Mimi pia ninao ya kwangu, nikibanwa sehemu siku naweza nikasema. Ila kwa vile tuko na wewe leo hapa, utuambie ni tukio gani ambalo hutokuja kulisahau katika karia yako ya mpira.
Yako mengi, mengine yanafanana. Kama ninavyokuambia hizi timu zetu za mtaani.
Sawa sawa.
Sometimes unaweza na timu ya taasisi. Taasisi hizi kubwa hizi ambazo zingine zinalinda nchi labda nini, zinalinda raia. Siku moja tulicheza Mpwapwa na timu ya taasisi pale. Wanaotulinda nje pale ni wale, ndio wale wale wa taasisi.
Sawa sawa.
Alafu tunaocheza nao ndio timu ya taasisi, ilikuwa ya Dodoma, lakini waliamua kuchezea uwanja wa wapi?
Ndo.
Mpwapwa. Friends tunaenda vizuri kwenye ligi, wao wanafanya vibaya.
Ukiwaambia taasisi wanaelewa.
Sasa hebu fikiria sasa. Unatakiwa unyongwe. Unatakiwa utulie, ukubali, uwe mpole, kwa kuwa wale wenyewe wanaokulinda nje ndio taasisi ile ile ambayo inatakiwa wewe unyongwe pale kivyo vyote, yani pale Mpwapwa, yani usitoke pale.
Unyongwe.
Sasa inaenda sasa, sisi kwenye benchi yetu tukawa tunafanya vizuri, niko na Tigana.
Lukinja.
Wachezaji wanatuelewa, sisi tunajua wachezaji wetu wa Dar es Salaam, watoto wa kiuni hawababaiki, hawamuogopi mtu. Ile mikwala yao ile ya watu wa nje wamewaweka nini nini. Sisi ile tunaona vitu vya kawaida tu, si Uswahilini unajua, yani ni zaidi ya vile, yani watu wanatakiwa waelewe. Walivyoona ile mikwala si haitutishi yani. Wale waheshimiwa wale, mara sisi tukapata goli. Cha! Kupata goli wakaita mikwala nini.
Refa kama akataka kuingia uoga hivi hivi, kuna tukio kalifanya wale wakasawazisha. Tukasema sisi hapa yani jamani yani tumefungwa hapa lazima ni draw hapa, lakini hii mechi mimi nikawa nawaambia wachezaji hii mechi tunashinda. Wale wanasikia. Sasa wale jinsi tulivyokuwa tunawaelekeza ndio wachezaji na wanavyofanya yani wale polisi wakashindwa kuwa na uvumilivu yani. Hiyo taasisi yani, sorry. So akaingia ndani ya uwanja hadi kwenye benchi letu.
Bwana.
Nyamazeni. Hamtaki kuongea wote hapo kwenye benchi, ndani ya benchi. Yaani wanatuambia ni sisi tusiongee wakati sisi tunapoongea tumekaa kwenye viti yani.
Anatakiwa ongee mmoja tu.
Tigana kasimama pale yani. Lakini wachezaji nani watu wote wanapiga kelele wanahamasishana yani. Hamna sheria inayomruhusu mtu mwambie asiongee.
Ushamba tu.
So akaanza sasa wanataka kumkamata Tigana kwenye benchi, ni kama marehemu Tigana, marehemu Tigana ni marehemu. Ali Yusuf Tigana ni marehemu yani.
Yusufu.
Jamaa mmoja smart sana yani. Mwenyezi Mungu atamjalia.
Sasa.
Wakamkamata Tigana hivi yani. He? Gafa na nini na mimi naambia nyinyi maboga na mimi naambia nyinyi habari gani mnaita? Wanataka kunikamata na mimi. He? Maana nataka na wachezaji aisee.
Ilikuwa mtiti.
Sasa pale na sisi tukaanza kubisha pale. Mpira unaendelea huko. Tukaanza kubisha pale. Twende kokote yani ndani ya benchi eti tunachukuliwa yani. Wakati kule mpira unajua unaendelea, kama sisi tungekuwa na matatizo mpira ungesimamisha.
Ungesimamishwa.
Kumbe yule refa ile imemuuzi. Refa mmoja kutoka Morogoro na msifu sana yule refa. Akaona nao wanaita mambo gani wanataka kutuharibia sisi mechi hapa. Kwa hiyo ilibidi ausimamishe mpira yani. Akawafuata wale jamaa akamwambia nyie tokeni nje ya uwanja kabisa. Sijui unanielewa? Bado yani wanataka kutoka na mimi sasa natigana.
Bwana.
Kwa mimi nikaitiana naye na nini nikaitiana naye mimi wakaongezeka wale. Mimi nikabishana nao nikaona nyinyi mnaletea masiala. Nikaona hawa wafanyaje hao wako kama saba. Mimi nikaenda sehemu nikajump hivi kwenye majukwaa afu nikapanda juu ya ukuta. Ukuta ule nyuma kuna soko pale uwanjani hapo. Alafu nikasimama juu ya ukuta ule. Mimi nikawaambia sasa sikilizeni niwaambia. Yeyote anayenifuata huku tena.
Tena jitupa.
Najitupa.
Au naondoka naye.
Nikamwambia yeyote anayenifuata huku sasa. Kwa ajili huku sijui nyie hamwezi kupanda kwa pamoja. Yeyote anayenifuata huku mimi halali yangu. Yeyote anayenifuata huku nimepanda juu ya ukuta yani. Kwa hiyo wakawa wananiangalia nikamwambia ndio hivyo yani. Sasa wakati huo kule Tigana wakamwacha. Mimi niliagiza sasa kuna kijana wa Mpwapwa mchezaji wetu anaitwa Jose Masai. Nikaona hawa ili tuwawine hawa mashabiki, tumuingize Jose Masai, yeye ni mtoto wa pale, ile timu imetoka Dodoma. Wale watu wote wale watu wale japo wamenunuliwa washangilie ile timu.
Watashangilia timu yetu.
Lakini yani hawana mchezaji wanayetoka wapi Mpwapwa. Kwa hiyo mimi tulivyomuingiza Jose Masai watu wakasema, "Hey, Jose kumbe yupo. Hey, huyu si mtoto wa hapa nyumbani.
Wakahamia kwenu.
Huyu anachezea timu hii." Wakabadilika. Mashabiki wa Mpwapwa waeleweki, Simba washaifanywa hadi fujo kule. Simba walifanywa fujo ni mwaka fulani hiyo ilikuwa balaa. Wakawabadilika wale polisi wanamwambia refa hamna kuwaonea.
Taasisi hiyo.
Bonge shuka. Yani wananchi sasa.
Wanakwambia wewe sasa.
Yule Jose kuingia huwezi kuamini yani dakika kama ya 90 ikatokea foul pale.
Akaitenga.
Baada ya Jose kuingia mpira umebadilika, ikatokea foul. Kuna mtu anaitwa Fred Cosmas Lewis Balotelli.
Hapo moja moja hapo.
Moja moja. Wale ile foul wakafanya fanya fujo ili kama mpira uishe ili isipigwe yani maana zilikuwa inaonekana kabisa haya maji ya jioni. Kuna golikipa anaitwa Madope mwingine anamwambia refa. Kumbuka wakati huo mimi niko juu ya nani kule?
Juu jukwaa huko.
Sio juu ya jukwaa, juu ya ukuta. Ukuta. Yaani majukwaa sasa juu ya ukuta. Nimesimama hivi juu ya ukuta yani. Kwa hiyo na masisha timu yangu kutokea juu ya ukuta. Maana sasa nani naitwa ubabe ili mimi niondolewe, wanaona kama mimi nikiondolewa pale.
Yaani wewe ndio una sauti kubwa pale.
Nini na ndo na nguvu wale watanyong'onyea. Yule Fred Cosmas anaitenga yule refa anamwambia Madope mwingine, hii hapa lazima ipigwe. Ndio sheria ya mpira ilivyo.
Ipigwe mpira uishe.
Mpira utaisha baada ya kupigwa. Yule Fred Cosmas anamwambia yule Madope mwingine naye sikishaumuka anamwambia wewe Madope, mimi nakufunga hii. Nyinyi mmetufanyia fujo, hili goli hili. Yule anamwambia Madope anamwambia Cosmas unifunge. Unajua wachezaji wote wanajuana. Cosmas kautenga mpira yule jamaa bwana, miguu yake iko hivi yule. Anapiga kulia na kushoto huyo mtu. Basi alivyoitenga hivi, kweli refa akawaondoa ondoa watu, maliza mpira, maliza mpira, ndio wanafanya fujo wenye timu sasa, sio mashabiki. Mashabiki wote wako upande wetu sasa. Aise aliutenga ule mpira, Piga upande wa kushoto wa kipa nyuzi 90 yani.
Imo.
Bonge la bao yani, goli la pili yani.
Wewe ulishuka juu sasa huko juu au
Nisikilize sasa. Mashabiki wakaanza kushangilia yani. Wananiambia shuka njoo. Mimi nikashuka. Nikarudi pale kwenye benchi watu wote wananishangilia ni refa anamaliza mpira yani. Huwezi amini yani sasa wale jamaa nao wakaona basi tena.
Wanyonge tayari.
Si unajua ni walikuwa wanatukatia mikwala ili nini? Tuogope. Sisi hatukuogopa na tukawafunga pale.
Kwa hiyo ndio tukio ambalo hutakuja kulisahau.
Lingine lipo la huko na Mungu lakini tuliache tu. Tuliache tu.
Bwana, tulikuwa na muda mzuri sana na mzee wetu HERRY MZOZO ambaye yeye vile ni meneja wa wachezaji, msimamizi wa wachezaji, lakini vile vile ni kocha katika sehemu tofauti tofauti. Tupige na story nyingi sana, bila shaka umefurahi, umeenjoy kusikiza story kutoka kwa mzee wangu. Na kitu ambacho najua umefurahi zaidi ni hii kwenye kibubu ambayo ametoka kuisimulia hapa. Bwana, nyuma ya kamera ni Dagobert pamoja na Clement ambao wao wamehakikisha tunatokea kwa uzuri mkubwa kabisa, bila kuwasahau Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako, swala zima la vioo, madirisha, bila kusahau milango, wao wanahusika vizuri kabisa. Lakini bila kuwasahau Blue Wave Cargo pamoja na Target Express, hawa ni wasafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa siku zisizopungua 30 mpaka 35. Unapata mzigo wako ukiwa kamilifu kabisa. El Capitano hapa, nauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizo wanaita full back ya mali, napanda kama zimbwe nashuka kama yao, au niite legendary tu, utakuwa umepatia vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena. Salute.